Kwa sababu ndugu wa damu walikuwa na nia dhaifu tangu 64. Sote watalii kama mgombea wao. Kwa hivyo mfahamu hivyo. Hivi sasa kuna usalama wa taifa na majeshi waliokuja hapa kama kuna vita vya Idi Amin. Watawala hawataki tufurukute. Hata wasimamizi wa uchaguzi ni masaushushu, wanatoka bara ati kuja kusimamia uchaguzi wetu. Yalianza zamani. La pili, wakachukua uchumi wetu, sharia za forodha, misaada, fedha ukitaka kwenda nje, biashara na uchumi, wote tukaombe. Hatunavyo. Oha. Hatuna kitu. Mnaponung'unika njaa, maana yake mnadhibitiwa na mabwana wakubwa wa upande wa pili. Hatuna maisha, njaa inanuka, na hakika wengi wenu chai hamjanywa. Mfano hai ndio pale alipotoka Balozi Ramia, ati anakwenda kuomba ruhusa tupewe pesa tujenge gati ya Maruhubi. Akatoka waziri wa mabwana wetu akasimama bungeni anasema, mimi siwezi kutoa pesa nikawapa Wazanzibari kwa sababu wataiua bandari ya Tanganyika ya Dar es Salaam. Hatukupewa pesa. Mradi wa Maruhubi uko gofu pale baada ya miembe mingi. Wanatuamlia si uraia, si kijeshi, hata maisha yetu ya uchumi hatuna haki. Wenzangu hawajesha wakaja. La tatu, wakahakikisha kwamba hatuna chama, wakaichukua Afro Shirazi. Hasa nyie ndugu zangu wa huku ng'ambo huku mnaojidai ma CCM, Zanzibar tulikuwa na chama cha Afro Shirazi Party kilichokuwa kinafanya maamuzi kwa ajili ya Wazanzibari. Mwalimu Nyerere alijua kwamba akikiua chama cha Afro Shirazi hatuna pa kushika. Tukenda zetu amani pale, sisi yetu SP hukutufanyia baya wezi. Tukenda tukaimba kuiwa Afro Shirazi, ati mkaletewa chama kinaitwa CCM. CCM si chama chenu Wazanzibari. CCM ni chama cha tano kilichobadilishwa jina, na ndio maana si rais yoyote sasa Dodoma. Lazima rais atoke Dodoma kwa sababu Wazanzibari hatuna nguvu za chama. Muda hautoshi, lakini Mzee Karume anatuhadithia marehemu Mzee Moyo kwamba kuna wakati Nyerere alitaka kuchukua askari vijana wetu awapeleke Msumbiji vita. Kasimama pale kwenye nyumba yetu ile ya Ikulu, anatizama kule pwani, akaona boti zinakwenda, akauliza wale nani? Askari wetu wanakwenda Dar es Salaam. Rudisha, mimi sina habari, ndo rais wa nchi hii. Kwa hivyo tumekosa ulinzi, tumekosa uraia, tumekosa chama, tumekosa uchumi. Bi Zahra anasema shida zimesonga.
Vijana hamna ajira, mtaipata wapi ajira? Hakuna mradi wa maendeleo. Mradi ukija wanapewa vijana wa CCM tu, kama sio vile ni mafungate. Ndugu zangu, hawakuishia hapo. Oha. Imefika daraja hata utamaduni wetu hatuna. Hayo mambo ya vijana wetu kufugwa majumbani ni kuuza heshima zao. Leo Zanzibar mtoto wa kike hana heshima, wanakwenda kuuza heshima zao. Mpaka lugha, jinsi tulivyopumbazwa, hata lugha yetu imebadilika. Ukimsikia, samahani ndugu askari wanalinda hapa, askari yule akitaka kuamrisha akwambie kijana we njoo, kijana kuja, kuja hapa, kuja, kimbia kimbia. Hii lugha ya wapi? Ya Kitumbatu hii?
Basi nilipoanza kuzungumza wazi wazi kuambia Wazanzibari kwamba nchi yao ina mafuta mengi na gesi asilia nyingi, waliofanya kwanza walikata umeme ili isisikane. Enzi za kila marehemu Diria hizo, Mungu amrehemu inshallah. Wakakata umeme ati wasisikie nasema nini. Na baada ya hapo CCM wakanibeza, wakanifanyia kila jambo, vigoma kupigiwa, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo, muongo huyo. Lakini sasa ndugu zangu, wanasema ukweli ukidhihiri uongo hujitenga. Sasa uongo umejitenga. Hao hao walionibeza leo wamejifanya ndiyo madalali wakubwa wa kuchuuza mafuta na gesi ya Zanzibar, sio kwa ajili yenu wananchi, kwa ajili ya matumbo yao wao. Sasa hivi roho zinawatoka, roho za nini zinawatoka. Tukaendelea na suala hilo, Mungu bariki. Ilipofika 2009 Wazanzibari kupitia Baraza la Wawakilishi la Zanzibar wakakubaliana kweli mafuta yapo, sawa sawa, kweli mafuta yapo, lakini wakakubaliana kubwa zaidi kwamba mpaka sasa hivi mafuta hata yakipatikana Zanzibar si yetu, ni mali ya Muungano. Kwa hivyo kauli moja, Baraza la Wawakilishi ikapitisha azimio kwamba mafuta na gesi asilia vitolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano, iwe ni ya Zanzibar peke yake kabisa. Wakati huo Mansuru alikuwa waziri wakati huo, akalisimamia hili, ukapita mswada ule kwa mafuta ya nani, sasa mali ya Zanzibar itolewe kwenye orodha ya mambo ya Muungano. Na tumshukuru sana Rais Karume. Rais Karume akalisimamia kidume sawa sawa, akawaandikia aliyekuwa rais wakati huo Jakaya Kikwete kumwambia, bwana, matakwa ya Wazanzibari kwamba katiba ubadilishe na mafuta yaondolewe kwenye orodha ya Muungano. Akasimama kidete Rais Karume. Mpongezeni, mpongezeni Karume. Bahati mbaya muda wa Karume ulikuwa ni mfupi uliobaki, akaondoka akamwachia Babu Ali, akiamini kwamba Babu Ali ataendeleza pale ambapo yeye kaachia. Lakini wapi, lakini wapi, Babu Ali kumbe Tulivunjika moyo sote, tulivunjika moyo sote. Badala ya kuwa rais wa Zanzibar akajifanya kuendelea ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kila analosema Bwana Kikwete, yeye ndiye bwana, ndiye bwana, ndiye bwana. Kwa hivyo kina Kikwete wakawadanganya, wakaambia ni swala Mr. Shein, hili swala liache tu wewe, tutaliingiza kwenye mabadiliko ya katiba ya Tanzania. Imefanya shughuli gani ya mafuta hapa Zanzibar? Ipo? Ipo. Sasa nataka niwaambie kitu ambacho sijawaambia. Kuanzia, nakumbuka kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015 mimi nilikuwa makamu wa kwanza wa rais. Nakumbuka. Na sisi na wenzangu tulikuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Babu Duni huyo alikuwa mjumbe, Mazrui alikuwa mjumbe katika serikali hiyo. Na nataka kuambia kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya mfumo wa umoja wa kitaifa tulitunga sera na mafuta na gesi. Sera nini? Mafuta na gesi. Hiyo ni sera ya serikali, sio sera ya CCM, sio sera ya CUF wakati ule, ni sera ya serikali. Na tukakubaliana. Jambo la mwanzo katika sera ile ni kwamba wale wote ambao ardhi zao, vipande vyao vimeathirika walipwe fidia inayostahiki. Sawa sawa. La pili ni kwamba shirika la maendeleo ya mafuta la Tanzania, shirika la maendeleo la mafuta Tanzania tayari lilishazungumza na makampuni kadhaa na kuingia katika mikataba na makampuni hayo, na baadhi ya makampuni yakagaiwa vitalu. Sawa sawa. Sasa katika sera yetu ikasema, si lazima tuanze upya. Hii mikataba iliyopo, haya makampuni tayari yaliyopo, tuzungumze nayo haya haya. Kama kuna marekebisho tufanye marekebisho na hawa hawa. Na mimi nakwambieni, moja katika shirika hilo la mafuta la ulimwengu ni kampuni moja inaitwa Shell. Shell ina uwezo mkubwa wa kuchimba mafuta, wa kutafuta, kuchimba na kuyasarifu mafuta. Na serikali ya umoja wa kitaifa tulizungumza na Shell na tukakubaliana tuendelee nao. Kuna vitalu vinne, kitalu namba 9, namba 10, 11 na 12. Hivi vilipewa Shell. Kwa hivyo tukazungumza na Shell na Mazrui, unakumbuka, sio kama ulikwenda katika ujumbe wa Babu Ali kule wapi kule Uholanzi. Babu Ali akachukua hapa ujumbe wa watu wengi wazito kwenda kuzungumza na Shell. Shell tukakubaliana na tukasaini makubaliano yanayoitwa Memorandum of Understanding.